Namleta raisi, namleta Emmanuel Nchimbi, na walete muwaone. Namleta Charles Njama, namleta mbunge wetu Njama, mumuone. Namleta raisi, namleta Emmanuel Nchimbi, na walete muwaone. Namleta Charles Njama, namleta mbunge wetu Njama, mumuone. Namleta raisi, namleta Emmanuel Nchimbi, na walete muwaone. Namleta Charles Njama, namleta mbunge wetu Njama, mumuone. Oktoba tunatiki kwa Mama Samia na Charles, jana ni matiki tusese inogilese moyo wete wa Tanzania wote se.
Haya, kipaza sauti sasa ni hiki. Asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Korogwe hoye! Mgeni anasema lakini unajua si mgeni ni mwenyeji. Korogwe hoye! CCM hoye! Waswahili wanasema uliokata naye kuni ndio akuota naye moto, na hakuna mwingine bali ni Mama Samia. Tunahangaika naye, tunakesha naye na mgombea mwenza wake Dr. Nchimbi. Oye! Ndugu mgeni rasmi, kwa ratiba yetu sasa tunaomba viongozi wetu wa imani ya kidini waje watufanyie dua. Hivyo ni wamuombe katibu wa CCT wilaya ya Korogwe aje atupatie dua tafadhali.
Kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, umesema katika neno lako Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya kwanza na ya pili, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani. Katika kusanyiko hili tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wa nchi hii ya Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Mpango, pamoja na katibu waziri mkuu Kassim Majaliwa. Kwenye kusanyiko hili umetukusanya watu wa Korogwe kwa jambo moja kubwa la msingi na muhimu. Kipekee tunamleta kwako Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi. Tunamwombea afya njema na kibali na baraka zitokazo kwako mbinguni ziambatane pamoja nawe, ili tarehe 29 mwezi wa 10 ukampe kibali kuwa makamu wa rais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamleta kwako mgombea wa wilaya ya Korogwe mjini ndugu yetu Charles Muhando Njama. Kwa neema yako Bwana mwezeshe, mtetee na kumpigania. Tunamleta pia mgombea wa Korogwe vijijini ndugu yetu Timothy Mzava. Bwana Yesu kapiganie na kumfanikisha katika neema ambayo umemkusudia kwa mbunge katika wilaya ya Korogwe vijijini. Tunawaleta madiwani wote ambao wapo katika kusanyiko hili kwa ajili ya kuomba kura ili wapate nafasi ya kusimama katika uongozi katika wilaya, katika kata 11 za Korogwe. Kipekee ninawaombea wote ambao tumepata nafasi na kibali kutoka katika kusanyiko hili. Tupe afya njema, tulinde na kututunza na kututetea sote kwa kibali chako. Tarehe 29 Oktoba, wale ambao tumefikisha umri wa kupiga kura tukapige kura kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Tunakushukuru sana, asante sana kwa baraka.
Baada ya yeye basi namkaribisha mwakilishi wa Sheikh wa wilaya ili tupatie dua tafadhali.
Tusimame inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Naanza kuomba pamoja na kuomba baraka kwa jina lako Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa ukarimu. Wewe ndiye mwenye kuneemesha wema na waovu hapa ulimwenguni, ndiye mwenye kumiliki siku ile ya mwisho. Wetu tunakuabudu na wetu tunakuomba msaada, utuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale uliowaghadhibikia. Mola wetu mtukufu, kwa utukufu wako na uwezo wako, tunakuomba Ilahi ya Karima, tunaanza duru letu la uchaguzi. Wale ambao umewaruzuku ya Rabbil Alamin kutuongoza, na kuomba Ilahi ya Karima kwa mapenzi yako na kwa utukufu wako, kwa kuwa wewe Ilahi ya Karima uliyemuongoza hakuna wa kumpoteza na uliyemwachia apotee hakuna wa kumuongoza. Tunakuomba Ilahi ya Karima kwamba mjalie kiongozi wetu Samia Suluhu Hassan, Ilahi ya Karima mjalie atakayo yafanya yawe yanaleta uadilifu, yanaleta imani, yanasimamia haki na uadilifu. Ilahi ya Karima vile vile na mwenza wake Nchimbi ya Rabbil Alamin, kwamba jalie na yeye ya Rabbil Alamin kwamba atakalolifanya basi liwe linakuelekea na lile ulilolihukumu. Tunakuomba ya Rabbil Alamin mjalie mbunge wetu Jama na yeye Ilahi ya Karima kwamba yale umpe ufanisi, yale yote atakayoyafanya ayafanye kwa idhini yako na kwa utukufu wako, ili makusudi tuweze kupata amani katika nchi yetu. Vile vile na viongozi wengine wanaofuata itifaki imezingatiwa. Ilahi ya Karima tunakuomba kwamba wape moyo wa imani, wape baraka, yale watakayoyafanya yawe yana mkono wako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wewe ndio Malikul Mulki, wewe ndio Khaliqul Khalqi. Tunakuomba Ilahi ya Karima kwa baraka zako na kwa jiha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakuomba utukubalie Mola wetu, amin.
Tunakushukuru sana, tunaomba tuketi. Ndugu mgeni rasmi, baada ya dua, kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa wilaya atufungulie mkutano huu, napenda tu wasimame pale walipo. Kuna Chifu Kalage na mwenyekiti wa baraza la wazee. Sema nataka tusimame tu, hatupotezi muda, tunapunga mikono watu waone. Asanteni sana, nashukuru sana. Baada ya hapo nimuombe mwenyekiti wa CCM wilaya uje utufungulie kikao. Karibu sana.
Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi watu wa Korogwe tunayo furaha kubwa kukukaribisha katika viwanja hivi vya Manundu. Korogwe ni njema na hawa watu hawa wametoka maeneo mbalimbali kuja kukusikiliza. Kama unavyoyaona haya mabango yanajieleza, wanakukaribisha sana Dr. Emmanuel Nchimbi pamoja na watu hawa. Yote utakayokwenda kuyazungumza sisi tutayapokea. Hatuna maneno mengi. Wapo mashemeji zako, wapo wakwe zako ambao utakapokwenda kuzungumza, yawezekana utakapokuwa unazungumza na wakwe zako utaongea kwa kicho, utaongea kwa unyenyekevu. Ikifika wakati wa kuongea na mashemeji zako, ukitaka kutukaribia, ukitaka kutuelekeza, tuko tayari kukupokea. Nimefungua mkutano, asanteni sana.
CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Wamepata sifa zake wa Chama cha Mapinduzi Songea mjini. Wamemuona hapa. Sasa si ndio mwenyekiti huyu? Huyu si ndio amechangia malezi ya mgombea mwenza? Maana mgombea wetu pia amelelewa, na alipolelewa akakubali kufata maadili, ndiyo maana ana maadili mema. Sasa naomba nimkaribishe kwenu ndugu yetu Hamis Ali. Yeye ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, na atakuja kujieleza hapa vizuri ili mumtambue, lakini amechangia sana malezi ya viongozi wengi. Karibu sana.
Korogwe oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mgombea mwenza Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi oye! Ndugu mgeni rasmi, jukwaa kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, majaji wa kutuchagua kesho kutwa, amani ya Bwana itawale mkutano wetu. Majina yangu yametajwa na kwetu mmetajiwa na nyadhifa zangu zimetajwa. Kubwa lililotuleta leo ni kuja kukumbushana Wanakorogwe. Tarehe 29 ya mwezi Oktoba, kwa mujibu wa katiba ambayo ndio sheria mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu vyenye dhamira ya kushika dola vitarudi kwetu wananchi kuja kujinadi kama chama, kuja kunadi ilani, kuja kunadi sera, na nyinyi baadaye ndo mahakimu wa kesi hii mtaamua nani anafaa kuwaongoza. Kwa bahati nzuri sisi tumewaletea wagombea mliowahi kuwatuma, tumewaletea watumishi waliokuwa tayari kutumika, tumewaleta watu walioonyesha unyenyekevu na kuto kupandisha mabega juu. Lakini nyinyi ni mashahidi, mama ameongeza mikopo ya elimu ya juu. Leo vijana wetu hawana shida, wale wenye nia ya kusoma, wenye kufanya vizuri, mikopo wanaikuta. Lakini mtangulizi wake walipanga elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Mama akapiga mpaka cha 6. Kazi ya wazazi ni kutafuta sare na kiatu cha mwanao. Nani kama Samia? Lakini leo mmeona tumefuatana hapa na wagombea ubunge na wengine wanarudia kwa mara ya pili. Lazima tupate na wabunge watakao kwenda kuunda bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini humo humo kuna baraza la mawaziri. Mmewaona kina Jumaa Aweso, vijana wadogo, majenzi wenye vichwa vizuri walivyoweza kumsaidia kazi mama ya kuwahudumia Watanzania. Leo Jumaa Aweso muamshe saa 8 ya usiku muulize kwa nini Lushoto ana shida ya maji. Atakutajia chanzo kipya, atakutajia umbali wa kulaza mabomba, atakutajia DP walizoweka, atakutajia thamani ya pesa, atakutajia na mkurugenzi au mkandarasi bila kusoma mahala. Nani kama Samia? Na hapo alipo kila utakachomuuliza kuhusu nchi hii atakutajia, na atakutajia kwa takwimu. Hawa ndio wabunge tunaowataka, muwape kura nyingi wakamsaidie kazi Rais Samia. Ndugu zangu, tunawaomba sana mkawachague madiwani wakaunde mabaraza yetu kwenye halmashauri. Hao ndo wanaokwenda kuibua kero wakishirikiana na wenye viti wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, na huko ndiko kero zinakuanzia. Kwa vyovyote vile, Rais Samia mimi na imani nyinyi wote mnajua uwezo wake na nyinyi wote najua mtamchagua. Naomba nizione kura za Dr. Samia. Naomba nizione kura za wabunge. Naomba diwani. Kama kindala ndege nimetulizana CCM nyumbani. Ona wale wenzetu wanapata tabu kule vyama vizani. Tumepata majembe yanafukia mashimo yote jamani. Nchimbi na Samia ni wazalendo wenye uchungu jamani. CCM oye! Asante na washukuruni sana.
Najua kumbe naye yumo. Ukimwangalia hivi CCM ina watu bwana. CCM oye! Maana amepiga hapo nikaona tu watu wanacheza hiyo singo vizuri sana. Korogwe oye! Ndugu mgeni rasmi, baada ya hapo kwa heshima napenda nimkaribishe katibu wetu wa NEC Organization ndugu yetu Gavu, walau naye aje Asalimie. Karibu sana kiongozi wetu. Hamna mziki huku, sio? DJ kachoka.
CCM oye! Korogwe oye! Korogwe oye! Tanga oye! Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Nchimbi, Dr. Nchimbi, Dr. Nchimbi na wabunge wetu, madiwani wetu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa tukiwa wazima, lakini pili nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza kuwasalimia wanachama na wananchi wenzangu wa hapa Korogwe, lakini kipekee ni ushukuru sana uongozi wa chama chetu katika mkoa wa Tanga na wilaya hii ya Korogwe. Hongereni sana. Bunge rasmi, nimesimama hapa kwa kuwasalimia, na katika kuwasalimia nitawakumbusha maneno matatu. Neno la kwanza, tumekuja chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kuja mbele yenu kuja kuwakumbusha na kuomba ridhaa ya kuomba sisi Chama cha Mapinduzi mtupe nafasi ya kuongoza taifa hili kwa miaka mitano mingine inayoanza tarehe 29 Oktoba. Tunakuja kwa msingi huo kwa sababu tunaamini kwamba taifa letu ni taifa la demokrasia na njia pekee ya kupata madaraka ni kuja kuomba ridhaa za watu wanaoitwa Watanzania. Kwa hiyo chama chetu tumekuja mbele yenu kuja kuomba ridhaa ili mtupe imani hiyo, na sisi ahadi yetu kwamba tutafanya kila jitihada kuona tuliyoahidi tunakwenda kuyatekeleza. Na chama chetu tuko tofauti na vyama vingine. Sisi hatuji kwenu kupiga porojo, kudanganya ama kusema mambo yasiyosadikika. Chama chetu tunakuja kwenu kuja kuwakumbusha kwamba tunalijua taifa la Tanzania limetoka wapi, lipo wapi, linaelekea wapi. Walioyapanga, walioyaandaa, wenye kujua kesho ya Tanzania ni sisi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunakuja kwenu kuja kuomba ridhaa hiyo tukiwa tumejiandaa kwa mipango ya jana, mipango ya leo na mipango ya kesho. Tunahitaji kuisukuma mbele taifa letu, tunahitaji kusukuma mbele jamii ya Watanzania. Na kitu pekee cha kusukuma mbele jamii ya Tanzania ni mipango thabiti, mipango mizuri, mipango ambayo inatekelezeka, na hakuna mipango mizuri zaidi ya mipango ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Samia oye! Kwa tunachoomba, tutakuja kwenu mturidhie. Tunayo mipango mizuri ya huduma za jamii, tunayo mipango mizuri inayogusa huduma ya afya, tunayo mipango mizuri inayogusa huduma ya maji, tunayo mipango mizuri inayogusa huduma ya elimu, tunayo mipango mizuri inayogusa miundombinu, tunayo mipango mizuri inayogusa mifugo, tunayo mipango mizuri inayogusa uvuvi. Lakini pia tunayo mipango mizuri inayogusa biashara na kukuza uchumi kwa faida ya Watanzania. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuja kwenu tukakwambieni kwamba tutatengeneza bwawa la maziwa wakati hatuna mipango ya kuimarisha ufugaji wa ng'ombe, upatikanaji wa malisho, upatikanaji wa marambo, chanjo za ng'ombe hao. Kwa hiyo sisi tunachoahidi ni yale mambo yanayotekelezeka, na ili mambo yatekelezeke, la msingi la muhimu ni kutunza amani, umoja na mshikamano ndani ya taifa letu. Wote, hakuna mgombea anayeweza kumfikia kwa sifa, uwezo, utayari, uthubutu, umakini kama alivyo Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kiongozi shupavu, kiongozi jasiri aliyejiandaa Na yuko tayari kulitumikia taifa hili kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Tukizungumza maboresho yake aliyoyafanya katika uongozi wake, hakuna Mtanzania mwenye akili timamu atakayekuwa na shaka na uwezo na dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunachowaomba, watakapokuja wenzetu wapeni nafasi ya kuwasikiliza, lakini uamuzi wenu tunaendelea kuwaomba, endeleeni kuamua kukichagua, kukitumainia na kukitegemea chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Lakini CCM hatukuja na maneno, na CCM hatuhitaji mgombea mmoja. CCM tunakuja na mafiga matatu. Mtakapomchagua Dr. Samia, hakikisheni mnachagua na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Mtakapomchagua Dr. Samia, hakikisheni mnachagua na diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunataka wote wachaguliwe kwa pamoja? Tunahitaji viongozi wenye utayari na nia moja ya kwenda mbele kupeleka gurudumu la maendeleo. Mkichagua mbunge ama diwani wa chama kingine, maana yake nyinyi wenyewe watu wa Korogwe mtakuwa mmeamua kubaki nyuma kwenye safari ya maendeleo inayopelekwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Dr. Samia, Dr. Samia. Mwisho, tumekuleteni shemeji yenu. Tunaamini kwamba yeye atasimama mbele yenu, atamwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan na atawaombea kura wabunge na madiwani wetu. Yeye ni zao la chama chetu, yeye ni zao la Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Anakuja mbele yenu kuja kuomba ridhaa kwa heshima kubwa aliyopewa na chama chetu. Sisi tunaamini kwamba Watanzania na vijana tuna deni kubwa la kuwalipa viongozi wetu kwa namna walivyotulea, kwa namna walivyojitoa, lakini pia utayari na uthubutu wao kwa ajili ya kupeleka mbele gurudumu la maendeleo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Makofi, makofi na vigelegele. Tunamshukuru sana sana sana. Sasa kwa heshima pia naomba nimkaribishe mwenyekiti wa CCM wa mkoa ili walau aje atukaribishie mgeni rasmi. Tafadhali mwenyekiti.
CCM oye! Hapana, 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 hapana. Mgombea mwenza nyi watu wa Korogwe ni shemegi yenu, kwa ndio maana tunamuita shemegi wa mkoa. Haya, kwa heshima shemegi wa mkoa, CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Tanga hai hoi! Mheshimiwa Daktari Emmanuel John Nchimbi, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ya muda, natambua itifaki ya meza kuu na viongozi wote wa ngazi mbalimbali wa chama chetu, wananchi wenzangu wa Korogwe mjini na vijijini mliopo, habari za muda huu. Mheshimiwa mgombea mwenza, hii ndiyo Korogwe. Kwa wale ambao walikuwa hawajui, kwa faida yao tu, mgombea mwenza Dr. Nchimbi mke wake amemwolea hapa Korogwe, ni mtu hapa Korogwe. Kwa hiyo tukisema ni shemeji wa mkoa wa Tanga huwa tunamaanisha tunachosema. Kuna haja tarehe 29 kupoteza kura, basi niwakumbushe tarehe 29 tuhakikishe kwamba kura zote kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mchagua Dr. Samia maana yake ndio mmemchagua pia Dr. Nchimbi kama makamu wa rais. Lakini pia tarehe 29 Oktoba tuwachagua bunge kutokana na Chama cha Mapinduzi. Na Korogwe tunao majimbo mawili, Korogwe mjini na vijijini. Mjini hapa tunaye ndugu yetu Njama, lakini na vijijini ndugu yetu Timotheo Mnzava. Niwakumbushe na madiwani pia wa Chama cha Mapinduzi. Mgombea mwenza amesema hapa katibu wetu organization kakaangu Gavu, mengi ameyazungumza kwamba chama hiki kinapokuja wakati wa uchaguzi kuomba tena, kinakuja ikitembea kifua mbele kwa sababu ya yale ambayo tuliahidi na tukatekeleza, na ndio sifa kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Wenzetu wengine wanapokuja wanaposema kwamba tuwaombeni sisi tutakwenda kufanya 1 2 3, Lakini sisi tunapokuja tunasema tulishafanya, bali katika haya tunataka tuongeze tena ili tuende mbele zaidi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndugu mgombea mwenza, tunakiri sisi watu wa Tanga kwamba imetekelezwa katika maeneo yote zaidi ya 97%. Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameyafanya makubwa sana katika mkoa wetu wa Tanga. Wanatanga ni mashahidi, sio wa kuhadithiwa. Nimesema kule Lushoto asubuhi, naomba na hapa nirudie. Kwenye kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan kufikia mwaka 2020 tulipata ada za watoto wetu bilioni 13 milioni 41 laki sita na elfu sitini na sita. Lakini kufikia mwaka huu 2025 Dr. Samia amelipa ada za watoto wetu bilioni 65 milioni 917 laki tatu na elfu sabini na tano. Lao asingelipa yeye Dr. Samia kutekeleza ilani ya CCM, maana yake ada hizi sisi watu wa mkoa wa Tanga wakiwemo watu wa Korogwe mjini na vijijini walipaswa wazazi hawa walipe ada za watoto wao, lakini chama hiki kilielekeza serikali kuhakikisha serikali kupitia Dr. Samia wanalipa ada za watoto wetu. Lakini swala la maji, sisi watu wa mkoa wa Tanga mpaka kufikia mwaka huu 2025 Dr. Samia ametupa trilioni 1 bilioni 222 milioni 959 laki tisa na elfu themanini na mia sita ishirini na tano. Ndio maana huduma ya maji imeimarika sana maeneo ya mijini na vijijini kuelekea mwaka 2030. Yapi tutakayotekeleza ukiacha yale ambayo tumetekeleza? Asante sana kwa heshima na taadhima, nikuombe sana uje kuongea na wanatanga hawa ambao wapo katika ile eneo la Korogwe mjini. Asante sana Mheshimiwa mgombea mwenza.
CCM oye! Korogwe oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa na kamati ya siasa ya mkoa, mjumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mlioko hapa, mwenyekiti wa CCM wa wilaya na kamati yako ya siasa, wagombea wetu wa ubunge, wagombea wa udiwani, viongozi wa dini, viongozi wote wa Itebo, ndugu wana CCM na ndugu wananchi. Nianze na kuwashukuru sana kwa mapokezi makubwa ambayo mimi na wenzangu tumeyapata tangu jana. Naomba nikiri kwamba mimi na wenzangu tulipata furaha kubwa tangu jana. Bashasha ilikuwa kubwa, furaha ilikuwa kubwa, na nilikuwa na nafasi ya kujigamba kidogo kwa rafiki zangu kwamba na nyinyi sikuwaambia mimi msioe Tanga. Haya ndiyo yale mazingira ambayo mtu anaona fahari ya sehemu aliyooa, pale ambapo shemeji zake wakwe wote wamechangamka, wanamkaribisha mbele ya wageni, au sio? Nawashukuruni sana kwa kweli, mmenipa heshima kubwa mbele ya wenzangu. Katika timu yangu nina mjumbe wa kamati kuu Isa Gavu, ni mtu mwenye wivu sana. Kwa leo kashuhudia kwamba yeye mwenyewe aliamua kutoa Tanga, au sio? Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuruni sana. Lakini pia nitumie nafasi hii, ndugu yenu nitamuinua baadaye awasalimie, namwacha kwanza ajipange. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwapa salamu. Nimemwaga mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu, rais wetu na mgombea wa CCM. Lakini pia nawashukuru kwa kuchapa kazi. Kiwango cha kasi ya maendeleo ya Korogwe Ni wazi pamoja na ushirikiano wa serikali, lakini pia wana Korogwe wanajituma, ni wabunifu na wanayatafuta maendeleo yao wao wenyewe. Hongereni sana. Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan alipoanza kuongoza nchi yetu miaka mitatu minne na nusu iliyopita, alikuwa na vipaumbele vyake, lakini kipaumbele chake kikuu kilikuwa kuhudumia Mtanzania, kutoa huduma muhimu za jamii kwa Watanzania. Ndio maana alielekeza nguvu zake katika huduma za afya. Maelfu ya vituo, mamia ya vituo vya afya vimejengwa, maelfu ya zahanati yamejengwa, mamia ya hospitali yamejengwa, vifaa tiba vya mabilioni ya shilingi vimenunuliwa. Lakini vile vile alijielekeza katika kutafuta kumkomboa Mtanzania kielimu. Ndio maana katika kipindi chake mamia kwa mamia ya madarasa yamejengwa kwa shule za msingi na sekondari, lakini vile vile maabara za kufundishia watoto wetu masomo ya sayansi zimejengwa kwa mamia, lakini pia walimu kwa mamia wameajiriwa. Lakini vile vile kwa kutambua umuhimu wa kilimo kwa Mtanzania, rais wetu ameongeza bajeti ya kilimo maradufu. Bajeti iliyokuwa inatumika miaka michache iliyopita, miaka minne, muda mchache kabla hajaingia madarakani, ilikuwa takriban bilioni 200 kwa ajili ya maendeleo, lakini sasa hivi ni zaidi ya trilioni 1 na milioni 200 kwa shughuli za maendeleo ya kilimo. Lakini vile vile amehakikisha katika kuboresha kilimo chetu, nguvu kubwa imetumika kuhakikisha kwamba mbolea ya ruzuku inapatikana nchi nzima. Mbolea ya ruzuku imekuwa ikiongezeka kiwango cha kupatikana kwake siku hadi siku. Kwa mkoa wa Tanga peke yake tani zaidi ya 4235 zimetolewa kwa wananchi wa Tanga kama mbolea ya ruzuku kwa kilimo. Lakini vile vile fedha za kutosha zimeelekezwa katika ujenzi wa bwawa la Mkomazi katika kuliboresha kufanya iwe la kisasa zaidi, zaidi ya bilioni 18. Lakini pia ukarabati wa skimu ya umwagiliaji ya Mahenge umefanyika kwa zaidi ya bilioni 2. Hii ni katika kuonyesha rais wetu anatambua umuhimu mkubwa wa kilimo chetu. Lakini hakuishia kwenye kilimo peke yake, alienda pia kwenye mifugo. Kwenye sekta ya mifugo bajeti yake kitaifa imepandishwa maradufu. Lakini pia katika mkoa wetu majosho mapya zaidi ya 42 yamejengwa kwa zaidi ya milioni 996. Lakini vile vile huduma za utaalamu wa kilimo ama ugani zimeboreshwa katika mkoa mzima wa Tanga. Wataalamu wetu wamepata vifaa vya kupima udongo, lakini pia wamepata vifaa vya mawasiliano, lakini pia wamepata vifaa vya usafiri, hivyo wawezeshe kuwafikia wakulima wetu popote walipo. Na hivyo kilimo chetu nacho kimekuwa sana. Lakini pia pamoja na yote aliyoyafanya, hakupuuza eneo la utalii. Utalii wetu nao umekuwa maradufu. Miaka 5 iliyopita nchi yetu iliweza kupokea watalii takribani 600,000 tu nchi nzima. Lakini baada ya rais kuweka uzito wa pekee katika sekta ya utalii, kuweka bajeti ya kutosha kuimarisha utalii, sasa hivi utalii katika nchi yetu umepanda kutoka takriban watu 600,000 mpaka zaidi ya watu milioni 5 kwa mwaka kama wageni wanaokuja kutembelea nchi yetu. Na kwa namna hiyo tumeweza kuongeza ajira za vijana wetu, lakini pia tumeweza kuongeza fedha za kigeni kwa ajili ya nchi yetu. Kwenye eneo la afya, mkoa wa Tanga peke yake, huduma za hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo zimeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Vifaa vipya vya kibingwa vimenunuliwa kiasi kwamba sasa huduma nyingi za kibingwa ambazo zilikuwa zinapatikana sehemu nyingine zote zinapatikana katika hospitali ya Bombo mkoani Tanga. Makofi kwa Rais Samia. Lakini pia zahanati mpya kabisa katika mkoa wa Tanga zimejengwa 74 na vituo vya afya vipya 15.
Mnaweza mkaona jinsi ambavyo Rais Samia alidhamiria kupambana na changamoto ya upungufu wa huduma ya afya kwa wananchi wa Tanzania na wa Tanga. Lakini pia rais wetu hakupuuza eneo la elimu. Kwenye elimu yetu kwa mkoa wa Tanga peke yake shule mpya 94 zimejengwa. Shule mpya 90 na ngapi? 94. Shule mpya 94 zimejengwa. Na mimi nikiongelea maendeleo ya shule kwa mkoa wa Tanga naongea kwa fahari sana, kwa sababu pamoja na kwamba nimeoa Tanga, lakini darasa la kwanza nilianza nikiwa Tanga. Darasa la kwanza nilianza nikiwa Tanga, na huku nilikokaa mtu mmoja tumeanza naye, tulikuwa darasa moja shule ya msingi. Huyo hapo tulikuwa darasa moja Tanga. Watu wakiniona naye wanajua tajiri moja hivi, kumbe ni daktari wa hospitali, rafiki yangu tu wa shule ya msingi, au sio? Uongo kweli? Huyu ni daktari wa hospitali ya TMJ pale Dar es Salaam, lakini tulikuwa darasa moja shule ya msingi, ni rafiki yangu tangu darasa la kwanza mpaka leo. Lakini pia madarasa yaliyojengwa mkoa wa Tanga ni 2200, 2200. Lakini katika huduma za maji, maji safi na salama, miradi mikubwa mikubwa ya zaidi ya trilioni 1 na bilioni 200 imetekelezwa. Maji safi na salama sasa hivi katika mkoa wa Tanga, miaka 4 iliyopita watu walikuwa wanapata maji safi na salama kila katika watu 100 ni watu 54 walikuwa wanapata maji safi na salama. Sasa hivi kila katika watu 100 watu 79 wanapata maji safi na salama. Na bahati nzuri msimamizi wa maji kitaifa ni shemeji yangu mwingine, Waziri Aweso. Yuko wapi? Makofi kwa waziri. Lakini pia miradi yetu ya umeme imekuwa ikiboreshwa sana. Sasa hivi vijiji vyote 763 vya mkoa wa Tanga vina umeme. Lakini pia miundombinu ya barabara imeboreshwa maeneo mengi ya mkoa wa Tanga na mengine bado inaendelea kutekelezwa. Maeneo ya Bagamoyo, Saadani, Pangani kilomita 256, Tanga Pangani kilomita 50, Muheza Amani kilomita 40, ili mradi kila sehemu ina vuguvugu la kuleta mabadiliko. Kuwa na mabwawa ya kuvulia samaki, ya kufugia samaki 40, sasa yako 80. Vizimba vya samaki vilikuwa 5, sasa viko 400. Na mapato ya ufugaji wa samaki yamepanda kutoka milioni 56 mpaka milioni 90. Hongereni sana. Lakini pia tunashukuru sana utekelezaji wa miradi ya kimkakati unaotekelezwa na serikali ya Rais Samia kwenye eneo la bomba la mafuta ambalo eneo ambalo linapita Tanzania ni zaidi ya kilomita 256. Mradi huu umeshakamilika kwa asilimia 64. Na katika kukamilika kwake, Watanzania waliopata fidia ya maeneo yao ni zaidi ya 1560. Wamebaki wachache kama 15 ambao watakamilika muda si mrefu. Bandari ya mkoa wa Tanga imeboreshwa kwa kiwango kikubwa ili kuwa kitovu cha biashara kati ya Tanga na dunia nyingine. Hivi tunavyoongea, huduma za meli zilizokuwa zinatumia zaidi ya siku 8 sasa zinatumia siku 2 tu kwenye bandari ya Tanga. Lakini mizigo inayosafirishwa kwenye inayopokelewa kwenye bandari ya Tanga imetoka tani 800,000 mpaka tani 1,198,000. Hayo ni mafanikio makubwa sana yaliyopatikana katika mkoa wa Tanga peke yake. Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kimeweza kuzisimamia serikali zake kutekeleza ilani ya CCM kwa kiwango kikubwa sana. Na sasa tunaenda kwenye awamu kuomba awamu nyingine ya kutekeleza ilani mpya ya CCM, lakini tukiwa kifua mbele, tukijinasibu na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kutekeleza ilani iliyopita. Kwa mkoa wa Tanga tumekusudia maeneo yote ambayo bado vituo vya afya vinahitajika, ambayo kwa sasa tumeyaainisha yako maeneo 13. Yote vituo hivyo vitajengwa haraka sana.
Lakini pia tutajenga zahanati mpya 22 ili kuhakikisha kila mtu anafikiwa na huduma ya afya. Lakini pia tutaboresha zaidi hospitali ya wilaya ili nayo iweze kufanya huduma zote za kibingwa katika eneo letu. Lakini vile vile kwa Korogwe tunakusudia kuimarisha barabara zetu za ndani za lami kwa kuweka kilomita mpya 25. Lakini tutaboresha pia barabara zingine za mzunguko kwa kuweka kilomita 377 za changarawe. Lakini pia madarasa 6 mapya yatajengwa, lakini pia taa za barabarani zitawekwa za kutosha. Lakini pia barabara muhimu sana ambayo imekuwa ikitajwa sana na Wanatanga, barabara ya Soni Korogwe kilomita 32 nayo itajengwa katika kipindi hiki. Kibiashara tutaboresha biashara zetu. Tutahakikisha biashara, mazingira ya biashara yanaendelea kuwa rafiki. Tutahakikisha taasisi za kodi zinaendelea kutoa ushirikiano kwa wafanyakazi wafanya biashara, ili kila mtu aone fahari kuchangia kodi kwa hiari yake, lakini kwa vipimo halali bila kudhulumu wananchi wafanya biashara. Lakini vile vile katika eneo la elimu kwenye sekondari zetu tunakusudia kujenga sekondari mpya 10, shule za msingi mpya 8, madarasa mapya 564 na mabweni kwa watoto wetu 79. Lakini vile vile katika kuimarisha kilimo chetu tunakusudia kutengeneza skimu mpya za umwagiliaji 5, lakini pia kuendeleza utoaji wa mbolea ya ruzuku kwa wingi zaidi na kwa wakati, kama yalivyoelezwa vizuri na mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan. La kwanza, tunakwenda kuanza bima ya afya kwa Watanzania wote. Bima ya afya kwa Watanzania wote. Bima ya afya kwa Watanzania. Rais amegundua na CCM imegundua changamoto kubwa kwa watu wetu ni gharama za matibabu. Gharama za matibabu. Kwa hiyo tunakwenda kuanza bima ya afya kwa Watanzania wote, lakini katika siku 100 za kwanza tutaanza na makundi maalum, makundi ya kina mama wajawazito, wazee, watoto na watu wenye ulemavu. Hawa siku 100 za kwanza. Lakini la pili, tumegundua kwamba tumeweza kujenga sekondari nyingi, tumeweza kujenga shule za msingi nyingi, tumejenga mabweni mengi, lakini bado tunapungukiwa walimu. Katika siku 100 za kwanza tunakwenda kutoa ajira mpya 7,000 za walimu wa sayansi na hesabu. Lakini pia tumegundua chini ya Rais Samia tumejenga hospitali nyingi, tumejenga zahanati nyingi, vituo vya afya vingi, vifaa tiba vimenunuliwa kwa mabilioni ya shilingi, lakini tunapungukiwa na wataalamu wa kada ya afya, tunapungukiwa madaktari, tunapungukiwa manesi, tunapungukiwa wauguzi. Sasa tumesema katika siku 100 za kwanza tunakwenda kutoa ajira mpya za kada ya afya 5,000 ndani ya siku 100 za kwanza. Lakini pia katika siku 100 za kwanza Rais amegundua kwamba katika nchi yetu tuna changamoto ya kuwa na wajasiriamali wengi wanatamani kufanya kazi zao halali kujipatia kipato, lakini wana changamoto ya mitaji. Wana changamoto ya mitaji. Kwa hiyo tumeamua kwamba katika siku 100 za kwanza tunakwenda kutenga bilioni 200 kwa ajili ya mitaji ya wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini la tano, tumegundua kwamba katika nchi yetu kwa zaidi ya miaka 20 umekuwepo utaratibu ambapo Mtanzania akiugua na kufariki katika hospitali, mwili wa marehemu unazuiliwa mpaka deni litakapolipwa. Uongo kweli? Kwa Rais amesema huo sio binadamu, huo sio na huo sio utu wala sio mila zetu.
Ndani ya siku 100 za kwanza, Rais Samia Suluhu Hassan amesema anakwenda kufutilia mbali utaratibu huo, kwamba sasa mtu akifariki hospitali Mtanzania, ndugu zake watapewa mwili wa marehemu. Habari ya deni tutaweka utaratibu wa kulipana, sio wa kukamata mwili wa marehemu. CCM oye! CCM oye! Hayo ndio machache nimetaka niyasemee ya kitaifa. Sasa kabla sijamaliza, nitambulishe watu wachache. Diwani wa kata hii yuko wapi? Diwani, naomba uje taratibu alafu. Diwani taratibu, maana haya mambo ukianguka msije mkanitoza faini bure. Naomba diwani usalimie, uombe kura zako na za madiwani wengine.
CCM oye! Korogwe oye! Kata Manundu oye! Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Wabunge wote na madiwani oye! Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi, kwa majina anaitwa Rajab Hassan Mzige, diwani wa kata hii ya Manundu. Kwa hiyo mimi ndio mwenyeji wenu, karibuni sana shemeji. Mheshimiwa, niseme neno moja kwa ajili ya muda. Dr. Samia Suluhu Hassan katika kata yangu ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 6.201. Kwa ajili ya muda siwezi kuelezea, lakini vipengele vingi. Tunamshukuru sana Mama Samia, na ndio maana tunasema Oktoba 29 tunakwenda kutiki kwa Mama Samia, wabunge wa CCM pamoja na madiwani wote kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo wananchi wenzangu, naomba tumpatie kura za kutosha Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tunyooshe mkono kwa Dr. Suluhu Hassan, atapewa kura. Asante sana. Nikisema Dr. Suluhu Hassan ni kwa maana na Dr. Nchimbi mwenza yupo pamoja naye, lakini pia tuna wabunge wetu, yuko mbunge mahiri kabisa Charles Mhando Njama, naomba naye apewe kura za kutosha. Lakini vile vile tunaye ndugu yetu Mzava Korogwe Vijijini, naye apewe kura za kutosha. Lakini vile vile madiwani wa Korogwe mjini na Korogwe vijijini wote tuwape kura wa Chama cha Mapinduzi, tutawapa kura. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa ajili ya muda.
Nakushukuru sana mgombea wetu wa udiwani, dalili zinaonyesha kwamba utapata kura zote za kishindo. Sasa naomba wagombea wetu wa ubunge wa majimbo na viti maalum chap chap wajipange hapa kwa ajili ya kusalimia.
Okay. CCM yo, CCM inang'alang'ala. Toba, toba. CCM mitano tena. Na rais mitano tena. Umo umo. Na mbunge mitano tena. Weka. Na madiwani mitano tena.
CCM oye! CCM oye! Mama Samia safi! Dr. Nchimbi safi! Ndugu mgeni rasmi, nimetumwa na wakwe zako nikukaribishe Mwamu Kaibu Kaya Kaya kuitamia. Kwa majina ninaitwa Charles Mhando Njama, mgombea ubunge jimbo la Korogwe mjini. Naomba mtupe kura za ndio kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi, nikiwemo mimi mwenyewe Charles Mhando Njama na madiwani wetu wote, ili tukafanye kazi ambayo inaenda kuleta maendeleo ya nchi yetu na jimbo letu kwa miaka 5 ijayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Wandugu wangu Muedi, muhumwezeze, Muamu oye!
Dr. Emmanuel Nchimbi, mimi naitwa Husna Juma Sekiboko, ni mteule wa ubunge viti maalum mkoa wa Tanga. Mheshimiwa, pamoja na ujumbe wako, karibu sana Tanga. Sisi akina mama UWT moto moto tumejipanga kwenda nyumba kwa nyumba kuwakumbusha Watanzania wote wanaoishi kwenye mkoa huu tarehe 29 kutoka kwenda kupiga kura kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, rais, wabunge na madiwani. CCM oye!
Zangu wanakorogwe, tupunge mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. CCM oye! Dr. Nchimbi oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wanakorogwe, kwa majina naitwa Juma Aweso, mbunge wa jimbo la Pangani ambaye ni mtarajiwa mgombea. Lakini kubwa ambalo nataka niwaambie ndugu zangu wanakorogwe, yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Moja ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatutesa hapa Korogwe ni maji. Daktari Samia Suluhu Hassan alitupatia fedha tukajenga mradi wa dharura tukaenda mpaka 82%, lakini ikasema haitoshi, ametupa zaidi ya bilioni 170 ya kuyatoa maji ya Mtapangani kwa ajili ya hapa Korogwe, yaende Handeni, yaende Muheza mpaka Pangani mjini. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea mwenza, mradi upo 71%. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Korogwe, twendeni tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan, twendeni tukamchague Dr. Emmanuel Nchimbi, twendeni tukawachague wabunge wa CCM, twendeni tukawachague madiwani wa CCM, kwa sababu ndio wenye uhakika wa kwenda kumaliza mradi mkubwa. Piga makofi mengi sana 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 sana. Mungu akubariki sana, tunakuombea kila la heri na Mwenyezi Mungu atakuvusha salama, Mheshimiwa mgombea.
Nyumba inu hodi, nyumba inu hodi, muamu akiingia Korogwe oye! Mheshimiwa mgombea mwenza urais wa chama chetu, karibu sana Korogwe. Tunakuhakikishia Daktari Samia Suluhu Hassan na wewe mtapata kura za kutosha, kura za kishindo, kwa sababu Mheshimiwa Rais na serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa sana kwenye wilaya ya Korogwe, lakini kubwa kwenye jimbo la Korogwe vijijini. Lakini pia tunayo ilani iliyosheheni mambo mengi, na tunafurahi kwamba umeitaja barabara yetu ya kutoka Soni kuja Bumbuli kuja Korogwe ambayo ipo kwenye ilani pamoja na ile barabara kutoka Korogwe kwenda Magoma kwenda Mashewa. Tunakushukuru sana na muombea kura Dr. Samia na muombea kura madiwani wa CCM tarehe 29 tukichagua Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
CCM oye! Korogwe hoye! Mama Samia, Dr. Nchimbi, ndugu zangu wana Korogwe, mkoa wa Tanga, miaka mitano iliyopita tumepokea trilioni 3.12 kutoka kwa serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na lengo kuu la ilani ya CCM ya mwaka 25-30 ni kuinua uchumi na kustawisha afya za watu na ustawi wa wananchi. Ndugu zangu, vituo vya afya vimeongezeka kutoka 31 mpaka 46, na vile vile zahanati zimeongezeka kutoka 287 mpaka 366. Kwa nini tusimpe tena Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza ili twende kusukuma gurudumu la maendeleo? Miaka mitano ijayo sio miaka ya majaribio, ni miaka ya kusukuma kasi ya maendeleo. CCM oye! Oktoba tujitokeze kwa wingi tukakichague Chama cha Mapinduzi pamoja na wagombea wake wote, au sio? Oktoba tunatiki. Asante sana.
CCM oye! Waheshimiwa, nawashukuruni sana. Sasa kabla sijamleta mwali mgombea wetu wa Korogwe mjini, nianze kumleta ndugu yenu kwanza.
Ndugu yenu wasalimia, au sio? Haya, ndugu zako ndio hao.
Aya, mikono wanga, mikono wanga, mikono wanga. We Mkunda Samia, mikono wanga. We Mkunda Mwamu, mikono wanga, mikono wanga, mikono wanga. Waumteze aha. Wedi wedi. Kaya kwa atamamia. Ongea na sana sana. Ivyomza mema. Ndindi. Ushe namba hiyo tarehe 29 mwawe kwa wingi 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 sana, mkatoe kura kwa Mama Samia, Mbunge na madiwani wote wa CCM. CCM oye! CCM oye! Ongea sana. Nyumbani hodi hodi. Nyumbani hodi hodi. Muamwa kingia. Muamwa kingia. Ongeai.
CCM oye! Kwao mke wangu sijamuona naimba sehemu yoyote. Sasa naomba nimlete nisimlete? Lakini wabunge si nimeshawaleta wote? Wabunge wote wameshasalimia eh? Kuna aliyebaki? Wote tayari? Wote tayari? Bado yupi? Bado yupi? Mimi niwaage tu tuondoke, si tayari? Eh? Bado? Bado yupi? Bado yupi? Bado yupi? Sijasikia. Sijasikia. Charles Mhando Njama. Njama oye! Njama oye! Mtamchagua? Mtamchagua? Kura zote? Kura zote? Basi naomba isipungue kura hata moja. Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imemuamini Njama kwamba ndiye ataweza kusimamia maslahi ya Wanakorogwe. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi mgombea mwenza wa Mheshimiwa Rais ndio nitakuwa msaidizi mkuu wa Mheshimiwa Rais, lakini pia nitakuwa nasaidiana na shemeji yangu hapa. Korogwe oye! Kwa maneno mengine, mna wabunge wawili. Mna wabunge? Mna wabunge? Haya, mshindwe wenyewe. Karibu mheshimiwa, uongee na wapiga kura.
CCM oye! CCM oye! Dkt. Samia safi! Dkt. Nchimbi safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa na mjumbe wa kamati kuu, pamoja na viongozi wote wa mkoa, wilaya na wengine, naomba itifaki hiyo imezingatiwa. Ndugu zangu wana Korogwe, tumekuja kwenu kwa ajili ya kuomba ridhaa yenu tena kwa kipindi cha miaka 5. Kwa sababu ya muda nitaongea machache sana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwepo tena jioni hii ya leo katika uwanja huu kwa ajili ya kwenda kuandika historia ya miaka 5 ijayo. Napenda pia tumshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan Korogwe mjini kuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025.
Nitaongea machache kati ya mafanikio. Tumepata miradi mingi ya barabara, tumepata miradi ya shule, tumepata miradi ya afya, ya kilimo na maji. Lakini nitaongea moja ambalo tumepata bilioni 6.6 inayohusiana na elimu bure. Wengine wanaweza wasielewe juu ya unafuu tulioupata kuhusiana na elimu bure. Mimi ni mfano dhahiri kwa nafuu hiyo. Kabla ya kuja kwa elimu bure, mimi nikiwa kidato cha 4, 5 na 6 nililazimika kufanya vibarua ili nipate ada ya kwenda shuleni. Sasa hivi watoto wetu na wazazi wetu hawana adha ya aina hiyo. Yote haya ni kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo sasa mzazi na mtoto hawafikirii watapataje ada ya shule. Ninatambua baadhi yenu mnajua kwamba nilifanya kazi hizo za kufyeka pamoja na kuzoa taka katika masoko ili tutafute ada. Tumpe kula nyingi mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyotuondolea nafuu hii kubwa. Na bado katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 ijayo, mpango huu unaenda kuendelea. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunayo barabara yetu ya kutoka NMB kwenda Magunga, mnaiona hali iliyokuwa nayo, lakini tumepata fungu la kwenda kutekeleza ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami, taa za barabarani na mifereji, ambayo inaenda kuanza mapema iwezekanavyo. Na niwaahidi ndani ya siku 100 za kwanza mkandarasi mtamwona anafanya kazi, na nitashirikiana na serikali yangu kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vivyo hivyo barabara yetu ya Mtonga kwenda Mgombezi mpaka kutokea Bagamoyo inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na taa za barabarani na mifereji ya barabarani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama hiyo haitoshi, waziri wetu aliyestaafu wa maji ametueleza, lakini tunayo miradi miwili mikubwa ya maji inayokwenda kutekelezwa. Tuna mradi wa miji 28 na tuna mradi wa mto Ndemaha. Hii yote inaenda kukamilika ndani ya muda mfupi ujao. Na mimi ninaahidi kwenu, ndani ya siku zangu 100 za kwanza mradi huu utakwenda kukamilika na Korogwe hatutakuwa na shida ya maji tena. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ilani yetu imesheheni, ina vipaumbele vingi, ina miradi mingi ambayo inapokwenda kutekelezwa tunaenda kuiona Korogwe mpya yenye maendeleo makubwa na uchumi uliokuwa imara kwa kila mmoja katika jamii yetu. Baada ya kuteuliwa, nimefanya vikao vyangu vya ndani na makundi mbalimbali ya wapiga kura. Nimekutana na bodaboda, nimekutana na bajaji, nimekutana na madereva wa maguta, nimekutana na babalishe na mamalishe, nimekutana na wajane, nimekutana na wafanyabiashara wadogo wadogo wa sokoni. Wote hawa nimewasikiliza na nimegundua changamoto ambayo kwa haraka tunakwenda kuitatua. Ndani ya siku 100 za kwanza nitahakikisha tumehamasisha uundwaji wa vikundi vitakavyokuwa na akaunti za benki na utaratibu wa kuchangia kidogo ili viwe tayari kwa ajili ya kupokea uwezeshaji wa kiuchumi kama alivyotangulia kusema ndugu mgombea mwenza. Tuwe tayari, tunakwenda kufanya kwa pamoja na tunakwenda kubadilisha uchumi wetu na tunaibadilisha Korogwe yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Pamoja na mambo mengi yaliyokuwepo kwenye ilani, ilani yetu imegusia kwa ufasaha zaidi kuhusiana na michezo, sanaa na utamaduni. Mimi ninapenda nyimbo zetu, ninapenda ngoma zetu na utamaduni wetu. Ninakusihi, tunakwenda kuanzisha na kusajili timu zote za kata. Tunakwenda kusajili vikundi mbalimbali vya utamaduni na tutakwenda kuwa na tamasha mara moja kwa mwezi kila Jumamosi kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata jukwaa la kuonyesha vipaji vyao. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ninafahamu mgombea wetu ana safari ndefu na mkutano mkubwa baada ya muda mfupi. Niwaombe, tutaendelea kuifafanua ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi katika kila kata tutakayokwenda kupita. Baada ya kusema hayo, niwaombe tena ndugu zangu wa Korogwe, twendeni tukampe kura nyingi mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ifikapo tarehe 29 Oktoba. Ninaomba tunyooshe mikono yetu juu sisi sote ambao tunakwenda kumpa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana. Tufanye vivyo hivyo kama tulivyosema mwanzo, tunakwenda na majiko matatu, mafiga matatu. Vivyo hivyo tukampe kura za ndio mbunge wetu Charles Mhando Njama. Tuzione kura za mbunge. Asanteni. Na vivyo hivyo madiwani wetu wote tukawape kura za ndio. Nisisahau pia tukampe mbunge wetu Timotheo Mnzava kura za ndio kwa wale ndugu zetu wa Korogwe, lakini mbunge wetu wa mkoa wa Tanga. Asanteni sana, ninawashukuru na Mungu awabariki. Asanteni.
CCM oye! Namshukuru sana mgombea na mbunge wetu. Mgombea na mbunge wetu ameongea vizuri, na sisi watu wa Korogwe tunaamini atatuwakilisha vizuri, au sio? Kuna mmoja sijamtambulisha eh? Bado mmoja sijamtambulisha eh? Sipotee kura hata moja, na wote tukapige kura, wote tukapige, wote tukapige. Hata ukiwa umechoka namna gani, ukiamka siku hiyo ujisikie kupiga kura, sema kwa ajili ya shemeji naenda kupiga kura, au sio? CCM oye! Korogwe oye! Basi kwa kuwa sisi tunaenda kwenye mkutano mwingine mbali, basi tusimame ili tuimbe tuagane. Sasa naomba shemeji zangu wote mikono juu, mikono mikono juu. DJ tusaidie huko. CCM oye! Korogwe oye! Haya, moja la mwisho. Nimeletewa makaratasi mengi. Wana CCM 98, no, wafuasi wa vyama vya upinzani wakiwemo Chadema 98 wametaka niwapokee hapa, lakini muda hatuna. Muda. Kwa hiyo naomba mwenyekiti wa CCM wa mkoa upange siku ya kuja kupokea, au nikija tena siku nyingine mwaleni niwapokee, lakini taratibu za chama za kuwapokea mzitekeleze sasa hivi. CCM oye! Ndugu zangu, shemeji zangu, nawashukuruni, nawapenda, tuombeeni safari njema, tuombeeni uchaguzi mwema. Asanteni sana.
Namleta raisi, namleta Emmanuel Nchimbi, na walete muwaone. Namleta Charles Njama, namleta mbunge wetu Njama, mumuone. Namleta raisi, namleta Emmanuel Nchimbi, na walete muwaone. Namleta Charles Njama, namleta mbunge wetu Chama mumwone, namleta raisi, namleta Emmanuel Nchimbi, na walete muwaone, namleta Charles Njama, namleta mbunge wetu, chama mumwone.